Unajaza. Nafurahi.
Alafu ila wewe naye upunguze. Nakumbuka siku ulikuwa unarusha mawe. Angekukuta angejua ndo wewe. Maana alitoka na hasira.
Ile siku nimetupa jiwe la kwanza nikasikia kimya. Nikatupa jiwe la pili nikasikia kimya.
Hapo wewe. Shauri yako utapigwa.
Ah, anipige nani?
Sasa alafu toka kingine. Yaani siku ukija unaita mwizi. Ukishaita mimi mwizi, mimi nitajua ni wewe. Mimi nitajua. Nitajua umefika.
Au vipi?
Basi.
Basi poa. Sema simu mshataki. Usimimi.
Ah.
Nikutisha?
Ah, sasa unanisaidia wewe naye.
Maisha mwisho pale basi. Eh.
Maoka. Maoka. Kwa mtoto naitwa kwa humo ndani tu. Sasa mtoto mimi naitwa unafanya nini kwani mwandani?
Mimi nilikuwa nasoma soma tu vitabu.
Kupita vitabu utakuwa wewe. Msikilize Maoka. Unajua mimi siku nyingine kuchezea kilango sipendi. Yaani napiga kelele aliyakuwa wewe upo hapo tu umekaa, si ndio?
Hamna bwana bi mkubwa. Mimi nilikuwa napitia pitia tu vitabu ya mdogo wangu kuangalia maendeleo yake ya shule. Si unajua? Niambie bi mkubwa.
Wewe mwenyewe mbona umeshindwa kusoma shule? Leo kwa mwangalia maendeleo ya mwenzio. Nisikilize. Naomba kanitizamie ndugu yako huko kisimani. Toka nimemtuma toka saa 7 mpaka sasa hajarudi.
Yaani ina maana tangu muda ule hajarudi bado nyumbani?
Sasa ningerudi mimi nikikwambia toka mtizame. Wewe mshenzi nini? Nisikilize, mimi sitaki makelele. Naomba kaniangalizie.
Ndio mimi nakwambia bi mkubwa, toto lako leo unalidekeza. Yaani leo unalidekeza. Sasa mimi naenda huko bi mkubwa, nikilikamata huko. Yaani naleta mkuku mpaka hapa nyumbani. Si unanielewa? Wewe si unalidekeza?
Si yule mama anarudi.
Ule atanambia vizuri.
Kuna nini?
Mimi mifirigisi. Haya muda wote huo toka saa 7 mpaka sasa hivi. Unafanya nini kwa kisimani?
Mama, nimekuta watu bako kuna foleni.
Wewe mpuuzi nini? Mna foleni. Hapo kisimani toka lini kwa foleni?
Sasa mama, ulitaka niache watu niwaruke afu nichoke mimi kweli?
Wewe usitaki unichezea mimi akili yangu eh. Una kitu unachonitafuta, nitakushindilia makonde. Maana muda mrefu sijakutia mkononi, unajishaua eh? Kutoka saa 7 nimekutuma uende kisimani mpaka saa hizi. Foleni hiyo ndio kwanza wewe kukia foleni. Mimi mbona nimeenda jana kule hamna hata foleni. Asubuhi nimetoka kule kule mbona mna foleni? Au kukutuma saa hizi kukwambia nenda kisimani kaniletee maji ndio unaitia wazimu, si ndio?
Nisamee mama.
Mariamu na kitu unanitafuta. Nitakukanyagisha. Unanijua aliasili, unanijua vizuri sio mgeni na mimi. Wewe mpuzi wewe. Na wewe vitu vingine mako ndio unavichekelea. Wewe unashindwa kumpiga makofi huyu.
Bi mkubwa. Wewe unachelewesha nini? Mtu una mkanda tu bi mkubwa. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja bi mkubwa. Unaona hili swala wewe unalichekea chekea hili. Wewe mimi nikilingilia kati huyu utaje kumuona huruma mwanao, mimi nakwambia. Mimi muuni na garamia unajua huyu asome. Alafu dakika za mwisho analeta madharau. Haya madharau bi mkubwa mimi nakwambia. Sasa mwache endelee na ujinga na ufanya.
Sasa nikwambie. Ole wako na wewe, we mbwa wewe. We mbwa wewe. Unachokitafuta utakipata. Peleka maji uko uani, niyo liangalie kwanza.
Wewe ni mwanangu sana na tumefanya vitu vingi sana. Kuna kitu ambacho kinaendelea alafu sikielewi mwanangu.
Kipi hicho?
Unajua kabisa sasa hivi yani mwenendo wa mdogo wangu yani sielewi hata kidogo. Yaani nafikia stage kwamba bi mkubwa akimtuma hata sehemu hivi anachukua masaa kibao. Umeona, wakati sehemu ya kwenda tu dakika 2 3 kurudi anachukua masaa 3 4. Kwa hiyo ni mwenendo ambao kiukweli mimi kama kaka yake unanipa mashaka sana. Yaani muda mwingine waga anafikiria pengine labda atakuwa kuna mwanaume ambaye anamzuzua.
Hicho kitu hakuna.
Sikia ngombe kitu Maoka. Mimi tangia nianze kumjua dada yako, shule nyumbani, shule nyumbani, kitabu. Sija hata siku moja kumkuta chochoni akiwa na mwanaume. Kwa hiyo jambo ambalo unaniambia kwangu mimi naona ngumu kabisa.
Mimi nadhani wewe umfahamu vizuri. Kwa sababu mimi nazungumza hivi namfahamu vizuri. Yule ni mdogo wangu na mdogo wangu mimi akibadilika namfahamu. Mdogo wangu si yule ambaye mimi namfahamu. Tambua mimi napoteza gharama nyingi sana kumsomesha yule.
Maoka, najua kuwa yule ni mdogo wako, hata mimi ni mdogo wangu pia, lakini kwa hilo ambalo unaniambia mimi naona sio kweli.
Okay, sawa, ila mimi hili swala nalifanyia uchunguzi na nikija kugundua kwamba kuna mtu yoyote yule anatoka na mdogo wangu, I say nitakachokuja kukifanya, nadhani ndugu yangu mwenyewe utashangaa.
Ila nikwambie kitu, mtoto wa kike achungwe, alafu mdogo wako hana hizo habari kabisa ambazo unazoniambia mimi hapa.
Mimi namsomesha yule ili aje kutusaidia sisi. Sasa kama yeye anafanya sasa za ujinga kama huu, nadhani mimi naichukuliaje? Mimi nitalifanyia uchunguzi hili swala na nitajua tu. Na wewe siku nikijua, ndugu yangu, mimi nadhani wewe mwenyewe wewe unanifahamu mimi vizuri nitakachokuja kukifanya.
Hivi baby,
Niambie.
Kuambie kitu.
Funguka.
Hivi kweli unanipenda?
100%.
Kweli?
100% mamtu.
Basi sawa, kuna kitu nataka nikwambie nijue kama kweli unanipenda au la.
Niambie.
Sema kweli mimi na mimba.
Una mimba? Baby. Lakini si unajua jinsi nilivyo mimi na kakako.
Sawa, nalijua hilo.
Mariam, hapa kuna kitu mimi nataka nikwambie. Unajua kakako amepambana, amefanikiwa kuilipa ile ada. Sasa inatakiwa leo ufuefue vitambaa vyako, inabidi kesho urudi zako shule.
Sasa mama, kwani hamjanishirikisha? Yaani mmefanya wewe na kaka yangu basi, kwani hamjanishirikisha kwenye haya masuala ya kwenda shule?
Wewe unanichekesha kweli. Nikufanya nini? Nikushirikisha kwenye kulipa ada? Kwani si mwanafunzi? Sasa tena nikushirikishe nini? Umemaliza shule mpaka niambia mimi kushirikisha kulipa ada?
Yaani sisi tumeacha kazi zetu tukapeleka ada kule chuo, akili hatuna. Yaani sisi ni mazamama, si ndio? Usilete hizo habari zako za dharau. Labda nikuulize kitu kimoja. Wewe ulikuwa unatakaje?
Mimi kusema kweli, mimi kaka, mimi shule mimi sitaki.
Huyu bado kinda sana, afu anaongea ushubwada wake na mwangalia tu. Wewe una hamu nikuvunje wewe. Wewe usinitie wazimu. Yaani utake usitake shule unakwenda. Si una kushauriwa kama uliokuwa na matatizo yako ni kushauri kama mgonjwa, sio kweli. Shule unakwenda.
Lakini mama, kaka, mngenishirikisha. Kwa nini mnafanya maamuzi wenyewe bila kunishirikisha mimi wakati mimi ndo mhusika?
Mariamu na yaani nakuua.
Hivi wewe mjinga.
Ngoja kwanza. Kumbe unaniambiaje? Sijakusikia au? Hivi wewe unatakaje wewe mpuzi? Unatakaje shenzi mmoja?
Maoka mwanangu, mimi hapa nina njaa kinoma yani. Twenzetu nyumbani kwanza tukale, alafu baadaye tutarudi tena mitaani kumtafuta.
Miula, unazungumza nini? Sasa unachokaje na wakati mtu mwenyewe tunayemtafuta bado hatujampata?
Sikia nikwambie, tumeenda huko, tumeenda mabondeni lakini hatujampata. Hivyo twenzetu nyumbani tukale, alafu tupate akili nyingine, twende tukamtafute.
Naomba unisikilize kwa umakini. Hatupasi kuchoka kwa sasa hivi mpaka tutakapompata. Si unanielewa?
Eh? Sawa, najua ni ndugu yako, ndugu yako ni ndugu yangu mimi. Hivyo twende nyumbani kwanza.
Yaani mimi nikajua labda yani tumehangaika kukote sasa tuangalie hata upande huko unaweza tukakutana naye, unaomba umechoka. Ndugu yangu hivi yule ni mdogo wangu. Mdogo wangu siku tatu sasa hivi haonekani nyumbani. Afu unaniambia umechoka kiurahisi tu kwamba wewe umechoka kweli?
Sawa Maoka, mimi sijakataa kumtafuta. Ila tuenzetu kwanza nyumbani tukale. Alafu tukitoka hapo tujaribu kuona hata kule kina Rozi kule mitaa bondeni, maana yule ni rafiki yake mkubwa sana. Inawezekana labda atakuwepo kule.
Okay sawa. Wewe umechoka? Si umechoka? Basi sawa, wewe unaweza ukaenda ndugu yangu, lakini mimi kwa wewe moyo wa kusema nirudi nyumbani kwa sasa hivi mimi sina. Yaani mimi kutulia nafsi yangu mimi mpaka nitakapomuona mdogo wangu. Si unanielewa? Kwa hiyo kama wewe umechoka ndugu yangu, wewe nenda nyumbani. Wewe niache mimi niendelee kumtafuta mdogo wangu mpaka nitakapompata. Nadhani umenielewa.
Acha mimi nikale.
Nenda nenda wewe kafanya shughuli zako. Mimi bado naendelea kumtafuta ndugu yangu. Mimi siwezi nikarudi nyumbani pasipo kumpata ndugu yangu. Unafikiria hata mama mimi namwambiaje? Wewe nenda.
Ila tupo pamoja.
Ah, basi hatupo pamoja. Kama tulikuwa tupo pamoja basi tungefuatana. Ina maana kwamba hutaki tufuatane, hatupo pamoja na wewe. Wewe nenda ndugu yangu, niache.
Mimi na njaa mwanangu
asema. Babu wewe nenda, nenda.
Vipi mama, tunaenda wapi?
Ah, huku ndani kuna joto sana. Mama nije nipunge upepo hapa.
Yaani uko nje kwenyewe balaa, uko mtaani huko. Yaani hatari. Kakako Maoka anakutafuta. Hivyo hapa nimemkimbia. Nikamwongopea sijui na nyumbani nikang'ate, afu nikirudi tuendelee kukutafuta. Wewe kama vipi rudi nyumbani?
Ah, baby mimi kurudi nyumbani ni sawa.
Mamtu, rudi nyumbani kwanza. Ukaonekana hata kidogo tu afu utarudi.
Ah, mimi nakutaka wewe. Mimi kurudi nyumbani kusema kweli mimi siwezi.
Sawa, tuanze tu ndani. Umekutana naye huko?
Ndugu yangu, nimepambana sana lakini sijafanikiwa kumpata. Yaani mpaka dakika hii nimechoka sana. Kwa hiyo nikaona kwanza nije nipumzike then baadaye.
Hebu sisi kwa kitu mwanangu. Unajua unafeli. Yaani hapa kwenyewe unavyoona mimi sasa hivi bado sijang'ata. Unajua sijang'ata.
Ndio maana yake sasa tuandae dongo tutoe mwanangu.
Sikia nikwambie, hii ishakuwa mishale. Cha msingi twenzetu tukamche kidogo. Alafu tukirudi tutafanya mpango wa kula. Au unasemaje?
Okay sawa, lakini sasa basi nipate hata maji. Unajua mwanangu, jua lote limenishia mwilini hapa
Mwanangu, mwanangu Maoka, huku kwenye maji hata hakuna huku. Yaani hakuna hata tone. Twenzetu fika pale kwa Marashidi tutakunywa maji na baridi.
Miula.
Mzetu.
Kwa mashula kote kwa sababu hata maji kabisa tukitoka.
Huku maji yenyewe hakuna mwanangu. Tangia maji ya juzi yale nilochota yale juzi hadi leo hakuna hata maji. Hakuna hata tone.
Baridi basi.
Mimi sijakunywa maji hapa mwanangu hapa.
Okay.
Unaimba unaimba yumba mwanangu wewe vipi wewe? Tuanze tupite huku. Tupite huku.
Mariam. Ina maana sisi muda wote tunakutafuta, kumbe uko hapa. Miula. Miula. Rafiki yangu ambaye tumeshibana, Miula. Wewe ndio unafanya mambo haya kweli? Yaani ina maana kumbe muda wote ulimfungia ndani, si ndio? Mdogo wangu Mariam, Ni kitu gani ambacho unakifanya? Eh? Muda wote sisi tunakutafuta wewe, kumbe wewe uko hapa eh? Tena unatambua fika kabisa kwamba mimi na yule bwana ni marafiki, tena ni marafiki ambao tumeshibana. Leo hii unakwenda kutoka naye kweli?
Kaka, lakini nampenda.
Unampenda sawa, lakini hivi unatambua ni jinsi gani sisi tunakupambania wewe usome? Unatambua ni gharama ngapi ambazo sisi tunazitupa kwa ajili yako? Umetukosea sana Mariam. Mariam, umetukosea sana. Hivi tambua au fikiria, mama akija kujua hili jambo atakuchukuliaje wewe?
Najua hilo kaka, lakini mimi moyo wangu ndio ushampenda. Kwa hiyo nimejaribu lakini nimeshindwa. Mimi naomba tu mnisamehe na mama. Hata hivyo mimi sasa hivi ni mjamzito.
Unasemaje wewe? Sasa kwa nini usingezungumza mapema haya yote? Kwa nini usingetuweka wazi mapema mdogo wangu?
Naomba tu nisamehe kaka yangu.
Okay, sawa. Mimi nimekusamehe mdogo wangu. Na nimekusamehe leo na hela.